Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hapo nasema katika malisho majani mabichi niongoza, kando ya maji tulivu niongoza. Yani nakunywa yale maji afu kiu inatoka. Daudi anasema anaona dhambi tena kama kiu. Anasema kumbe Yesu Kristo kando ya maji ya utulivu, sio maji ambayo yamechemka, maji utulivu afu baridi. Maandiko yanasema kwamba Yesu anakuongoza. Ukishakunywa yale maji, kila aina addicted mwanangu inatoka, kila aina addicted inatoka, kwa sababu yale maji ambayo Yesu Kristo atakuongoza wewe nyikani ni maji ambayo ndani yake yana dawa ya kuondoa dhambi, ni maji ambayo ndani yake yana dawa ya kuondoa addicted ya sigareti, ni maji ambayo ndani yake yana dawa ya kuondoa addicted ya ukahaba, ni maji ambayo ndani yake yana dawa ya kuondoa addicted ya matukano. Yaani kuna mtu ni mraibu wa matukano. Bwana unalia kwenye biashara yako siuzi mwanangu, una kauli nzuri. Una kauli nzuri. Mteja akaja kuulizia bei ili ajue genge ambayo unauzia baadaye aje, kashika kiatu chako anaondoka bila kununua na mtukana. Wateja wengine jao kweli wale wanaleta nuksi asubuhi asubuhi. Mwanangu utakosa wateja. Bwana kauli nzuri. Angalia swali yako kashika kidogo, kama mwanangu siku nyingine leo sina hela haijatosha. Ah, nyinyi wengine jao tu mnatia nuksi kule kwenye biashara zangu. Hamna mwanangu. Anakutafuta siku nyingine. Kwa kuna wengine wako katika addicted ya matusi, midomo yao mwanangu inafyatua matusi tu. Na hata Yesu Kristo anachokifanya, yale matusi ambayo yako katika mdomo wako anayasafisha afa anaweka neno, anayasafisha afa anaweka habari njema, anayasafisha afa anaweka neno la Mungu. Alafu kijana akija mtumishi wa Mungu au akija sisi na yote kutaka kazi katika meza yako, asiponunua akagusa tu akaondoka, unamwambia Mungu akubariki upate pesa, kesho urudi mwanangu, usisahau. Hii ndio hesabu tu, meza ya kwanza, ya pili, ya tatu, nipo katikati. Hizi zingine zinazofuata kuna nguo, mimi tu ndo nauza ya Max hapa, wengine huko wanauza nguo na wengine huko vitambaa na wengine huko nguo za kawaida. Kwa mwanangu, ikifika mtaa Kongo, nyoka meza ya kwanza, pili na tatu, nakuta ya Max za unyama zimekaa. Najua kwa Mungu atakupa pesa. Tembea na amani ya Bwana. Alafu mwanangu anaondoka, anaenda anasagula sagula, anatafuta anatafuta, akipata kibunda mfukoni, kesho anarudi. Mwanangu ni gea ya Max. Kauli nzuri tu. Maandiko anasema umetegwa kwa midomo yako, umetegwa kwa maneno yako, umetegwa kwa maneno yako. Na hiki ndicho kilichomponza mwizi mmoja aliyesulubiwa na Yesu msalabani. Kitabu cha Luka sura yake 23. Yesu akasulubiwa na wezi wawili, mmoja upande kulia, mwingine upande kushoto. Sasa angalia huyu mwizi wa kwanza huyu. Huyu mwanangu aliferi kinyama yani. Sasa mwizi wa pili akamwambia Yesu habari hizi. Bwana we Yesu wewe. Maka alisikia data za Yesu kwamba Yesu alifanya miujiza sio kwa kawaida. Alisikia kwamba Yesu Kristo alitembea juu ya maji. Alisikia kwamba Yesu Kristo kuna mambo mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake anaitwa Petro. Alimfuata Yesu akazama, afu Yesu akamshika mkono wakatembea naye juu ya maji. Anasikia kwamba Yesu alifanyia advertise wanafunzi alipotembea juu ya maji akapitiliza kidogo kwenye mtumbwi wao. Hata akaangalia akamwambia, wanangu umeona hii ndio miracle ambayo nimefanya. Alisikia data yule mwisho sasa anamkashifu Yesu. Anamwambia wewe bwana mkubwa msio kutembea juu ya maji. Wewe bwana mkubwa msio kumfufua Lazaro. Jiokoe na nafsi yako hapo msalabani. Akamkashifu Yesu akasema uliokoa wengine jiokoe na wewe. Hata ile mwisho wa pili akachekecha akasema mimi hapa nina madhambi na hapa moto nanihusu. Akasema hamna. Hamna, sifuate akili za ujamaa wangu. Akasema wewe, akamkemea akamwambia mimi na wewe tumestahili kupata hiyo adhabu kwa sababu sisi ni wezi. Wale watu walikuwa ni wezi mpaka Israeli wakawa wanajua wakafungwa. Sasa ile mwisho mwingine anamwambia mimi na wewe tumestahili kupewa hesabu, lakini huyu bwana mkubwa Yesu Kristo hakustahili, maana hamna kosa lolote. Na kipindi Herode anamhukumu Yesu, aliwaambia wale Wayahudi kwamba mimi sioni kosa la kumhukumu Yesu. Wale Wayahudi akasema mhukumu kifo, akasema mimi damu yake ninanawa. Wakasema damu yake itakuwa juu.